Uko salama lakini?
Niko salama.
Suti imeweza.
Sana.
Hey, nice.
Hiyo ni obvious.
Hii ni obvious eh?
Hiyo ni obvious.
Na hii suti utuange ovyo ovyo.
Unajua hii si ya kutembea, hii inaitangwa Parliament Blue.
Parliament blue.
Parliament Blue.
Hii suti.
Inavaangwa sana sana na parliamentarians wa America na Great Britain. Kwangi na watu hivi. Kwa hivyo hii si ya Kamniara ama ile ya marehemu George. Hii inatoka special kutoka London, kutoka Italian made. Kutoka Turkey.
Hii ni ataki eh?
Turkey.
Ni pesa ngapi?
Ilito ni a lot of money. Nikikwambia utaanguka na si mzuri.
So uli-import mwaka gani? Last year.
Ilikuwa last year. Late last year, late last year. Nikisema late ni hapo mwezi wa 12 hapo. Kwambia mwanangu.
Kwa nini upendange kuchukua nguo ya Kenya?
Si kwamba mimi napenda kujenga Kenya, lakini factory mingi za Kenya zimeshafungwa, Kasongo kamaliza. Utawala ya Kasongo kamaliza, si kwa ubaya. Hata yeye mwenyewe anajua 130 companies including Sunflag na hali kadhalika, Kikome zote imeshafungwa. Watu wanaenda, ukitaka nguo ya mke wako lazima aende Uganda, Kampala.
Na story ya Gikomba, nasikia Gikomba pia kuna
Gikomba sasa unajua ni zile ambaye watu ambao wametumia imezeeka, ukapeleka Kariokor, Kariokor wanatupa Gikomba. Kwa hivyo watu wanaweza vaa shati upatane na hii shati yako wakati ambao ulitupa iliokotwa na watu wa malimali wakapeleka nani Kamkunji, alafu
ukashtukia unanunua tena.
unakuta unanunua tena.
Hiyo ndo mambo ya Gikomba.
That's the country we are. That's where we are.
Na
Nchi ambayo ilikuwa na mafactory na tuko na cotton ambaye inaweza kutengeneza manguo, tulikuwa na blanketi tunatoa ya Raymond. Saa hii hatuna factory, tulikuwa na tairi kutoka Kenya, kila kitu.
Rivatex.
Rivatex, hiyo story ifunga kitambo.
Rivatex ilifungwa.
Iko wapi?
Ile hapa ni Rivatex.
Nenda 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 uangalie. Si kwa ubaya, hata hii sukari Mumias, huoni moshi ikitoka, lakini sukari iko hapo imeandikwa Mumias. That's the reality. Unajua ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Na aupingaye ukweli ampinga Mungu. Mimi sina ubaya na huwa sina chuki na mtu. Napenda kusema ukweli na ukweli iniweke uhuru. Na sasa ule ambaye anachukia ukweli atapambana na mimi na tutapambana tu. Kwa sababu mimi najuanga hakuna mtu ishi milele. Hata watu wasiponiua nitakufa tu. Kwa hivyo hiyo ni stui.
Wana walikuwa na mpango ya kukuua.
Mimi najua maadui, yes, nasikianga.
Unasikianga.
Oh, wewe nganga ni kama upendi kichwa yako sana, ni kama upendi shingo yako sana.
Wanasema nini?
Nauliza na mimi nimeshazeeka sana, ni nini ingine? I'm just a friend of Gen Z kwa sababu mawazo yao na yangu ni one and the same. Wanataka change ile ambayo inataka ni economic revolution. Na kwa sababu niliparticipate kwa ile ingine ambayo ilikuwa multi-party na mambo ya constitution, nikiwa Young Turks kama X. Saa hii niko ninaanza nimejoin friends, and a friend of your enemy of your enemy is your friend. If Gen Z is the great enemies of now the current government, current administration of Kasongo, and I'm one of enemy of KK government. Mimi na Gen Z ni one and the same. Okay? That's why nakwambia tunakuwa kama tuko marafiki kwa sababu tuko na one common enemy.
Common enemy ni nani?
Common enemy ni Kasongo na timu yake.
Ndio maana wewe ni friend wa Gen Z.
Sasa kwa sababu tuko na one common enemy. Why? Kuna mambo zingine ambaye tuwezi kubaliana naye. For example, kama ile mambo ilikuwa inafanyika Kakamega jana, surely. Wewe unaweza penda. Mmoja huyu anasimama president of the country. Unasimama mahali juu ya gari na kusema huyu anataka kutuambia nini sisi wa Kenya? Huyu aliingia kwa kitanda ya ndugu yake, ndugu yake ambaye amekufa, anataka kubadilisha mali yake, anataka sijui kufanya nini, amelala na msichana na akaua. Sasa surely president of the country, nataka uassume sahi ukiwa London na uko na mzungu rafiki yako hapo, No matter ni mwanaume ama ni mwanamke. Alafu uwe kama mambo kama hayo itendeke, mkiangalia na kwa simu yako muangalie aone. Itabidi ubadilishe useme mimi si Mkenya ama utasema nini? Kwa sababu mambo zingine
But hapo hivyo Kasongo, niliona Kasongo akisema mi nataka tu nikitoka kwa hii kiti nitoke na Gachagua, nitoke na Kalonzo, twende nyumbani ndio wasisumbue wa Kenya.
Unajua shida ni nini? Wewe unajua yako, unajua kuna stage, kama kuna mambo ambayo mimi mwenyewe sisema.
Shida ni nini?
Kama saa hii mimi huwa nashirikiana na nyinyi kila wakati. Lakini most of the time huwa kama huwezi kusikia nikichongwana na wewe. Na tunajuana. Mpaka namba yako najua, na huwezi kusikia vitu zingine nikichongwana na wewe. Why? Kwa sababu vitu zingine nimepita stage. Na mimi nimepita hiyo stage ya mchongoano. Hiyo hapana. Alafu sasa unasimama juu ya gari. Unajua heshima zangu asiniruhusu. Kwa hivyo ile kitu ambayo nasema mambo kama hayo hatutaki. Tunataka tuwe na heshima, tuwe na good governance kwa sababu wewe ni sign of that country.
Okay. Ukiweza pewa chance wewe kama Nganga, mzee Nganga, ukuwe advisor wa president, the first thing unaweza mwambia ni gani?
Kitu ya kwanza huwa asikuwe mtu wa kureact kila wakati. Mambo zingine unaweza kuassume. Kwa sababu katika mboma kuna kuanga na mambo mengi. Nikiwa katika mboma yangu unaweza kusikia hata saa zingine mtoto mdogo amenyamba. Kwa hivyo tuache kuongea sasa, tuanze kung'ang'ana na mtoto kwa nini amenyamba. Si hiyo vitu zingine una assume. Ukisema kama unaweza toka hapo uende mobilize watu mpaka ubebe watu na gari za shule uweke Kakamega kwa sababu ya just senator wa Nairobi County out of 47 counties. Kwa sababu aliweka mkutano hapo. Vijana wawili ameweka mkutano hapo. Na wewe upange mkutano yako hapo. Unaenda kuongea nini?
Recently ile story ya Tuju, vile story inaendelea, kuna allegation online hapo hivyo ati Tuju alikuwa anajaribu kulipa hiyo loan, government wanakataa ama banks wanakataa. So does it mean hii story ni politics? We thought it's a different case.
Nia na madhumuni ya government of this country wanataka kunyang'anya Tuju plot yake ya Karen.
Nani specifically?
Mimi according to me,
Yes.
unajua mimi najuanga ubaya wa nyoka huku kwa kichwa. Na Wajaluo alisema, kuna msemo wa Kijaluo anasema kwamba samaki ni kichwa. Ikiharibika kichwa, hata iwe shark ama iwe dorobini, yote ni ya kutupa. Kwa hivyo according to me, kama Tuju ananyang'anywa shamba, basi president ni part and parcel of that team.
Tuju amejaribu kulipa na bank.
Kwa sababu hata Mheshimiwa Jimmy Wanjigi amesema mimi nataka kumlipia Tuju.
Tuju.
Tuju mwenyewe si maskini, anaweza kujilipia.
Yes.
Kama ni mtu ambaye ako na plot New York, ako na apartment New York zake binafsi. Sasa anaweza shindwa ya hapa Karen.
So ilikuwa must hii shamba iende.
Sasa hiyo ni vile ambayo ni lazima iende. Lakini nikwambie ukweli, ikiwa kama ni hivyo, itabidi tuvurutane na hiyo itakuwa part and parcel ya kuondoa serikali. That's the reality.
Okay. Sana, thank you so much.